Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Asante Mwokozi, wewe uliyetupenda kabla ya misingi ya dunia kuwekwa, ulitupenda upeo hata ukamtoa mwana wako pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Na leo tunafurahia uwepo wako na utukufu wako katika hema hili. Kusanyiko hili linatarajia na linangojea uwepo wako na uvuvio wa nguvu za Roho wako mwema anayekwenda kutuatamia na kutamalaki ili kuweza kutujuza na kutufundisha na kutukumbusha yote uliyotuagiza tuweze kuyaishi na kuyatenda, ili njia zetu zikapate kufanikiwa na kila tutakachokifanya tufanikiwe, na mawazo yetu yakafanikiwe, na ndoto zetu zikatimie. Wewe uliyeupenda ulimwengu hata ukasahau ya kwamba Mungu unatakiwa kutukuzwa na kujitukuza, ukatutukuza sisi ambao tulikuwa tumepotea, wewe ukatuhesabia haki kuitwa wana wako, na ndivyo tulivyo sisi, ni watoto wako kama neno lako linavyosema. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wake, wale waliaminio jina la mwana wako Yesu. Na kwa kuwa jina la Yesu Kristo lina nguvu katikati yetu za kufufua na kuuisha, za kuponya na kuganga majeraha, Bwana akatuinue leo. Muinue kila mmoja aliyeko chini, maana kazi yako umesema, wainua wanyonge kutoka mavumbini, wainua maskini kutoka jaani, na kuwaweka na kuwaketisha kwenye meza za wakuu, wale pamoja na wakuu. Bwana, watukuze kanisa lako, utukuze jina lako katikati ya kanisa lako. Asubuhi ya leo tunajiweka mikononi mwako na chini ya ubwana wa Yesu na mamlaka ya uungu na mamlaka za kiungu zikatamalaki mahali hapa. Wote tuseme amen. Amen. Haleluya. Najua kila mmoja hapa ana shauku ya kusikia ujumbe wa leo. Ujumbe wa leo unasema, niseme nisiseme? Bwana atakuinulia watu wa kukutegemeza. Bwana atakuinulia watu wa kukutegemeza katika hali yako. Wangapi wanatarajia kuona Mungu anawainulia watu wa kuwategemeza katika hali zao? Ndio maana tumeimba wimbo huu ukitafakari, Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu anakupenda. Mungu anakupenda. Twende kitabu cha Isaya sura ya 42 mstari wa kwanza hadi wa 9. Baadaye nitakuambia kwa nini Mungu atakuinulia watu wa kukutegemeza katika hali yako. Kila mmoja atapokea jibu kulingana na hitaji lake. Isaya 42 mstari wa kwanza, tutarukaruka tu kwa sababu ya muda. Hapa anayenenwa ni Yesu. Sisi tunayageuza kuwa ya kwetu kwa sababu ni ya Yesu, ni wa kwetu.
Uliopondeka hata uvunja, wala utami wakao moto moshi hata uzima. Atatokeza hukumu kwa kweli, hatazimia wala hatakata tamaa, hata atakapoweka hukumu duniani, na visiwa vitangojea sheria yake. Mungu Bwana anena, yeye aliyeziumba mbingu na kuzitanda, yeye aliyetandaza nchi na mazao yake, yeye awapaye pumzi watu walio juu yake, yeye awapaye roho wao waendao ndani yake. Mimi Bwana nimekuita katika haki, nami nitakushika mkono na kukulinda na kukutoa, uwe agano la watu na nuru ya mataifa, kuyafunua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa, kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa. Mimi Bwana ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitawapa sanamu sifa zangu. Tazama, mambo ya kwanza yamekuwa, nami nayahubiri mambo mapya. Bwana anahubiri mambo kabla hayajatokea, na wapasheni habari. Nimesema Bwana atakuinulia watu usiowajua, na akisha kuinulia watu usiowajua ili wakutegemeze katika hali yako. Kuna watu hapa wanangojea msaada kutoka kwa Mungu. Mungu kama Mungu hatashuka kuja hapa, atainua watu usiowajua waje kukutegemeza katika hali yako. Ninajua kuna watu wana mahitaji hapa, wanasubiri kuomba ili Mungu awajibu maombi yao, lakini nataka nikuambie, Mungu hatajibu maombi yako. Mungu atajibu kinyume na jinsi ulivyotarajia. Atakuinulia watu, na leo unatarajia kuona unajibiwa, na Mungu anakupa watu usiowajua. Na leo tutawaombea watu hao usiowajua, watatoka kule usikokujua, watakuja kwa ajili yako. Mungu ameumba watu kwa ajili yako. Mungu atakupa mataifa kwa ajili ya maisha yako. Yeye ameahidi kukuinua kutoka mavumbini. Mungu ameamua kukuinua kutoka jaani. Haijalishi umezaliwa wapi na uko wapi sasa, umekwama wapi sasa, pengine uko gerezani sasa. Bwana amesema anaenda kukutoa kwenye kifungo, na kwa kuwa ameahidi kukuinulia watu wa kukutegemeza, tarajia kuona watu usiowajua, na wakija wawapokee, maana Mungu amewatuma kwako ili walete kile ambacho walicho nacho kwa ajili yako. Haya ya. Nataka nikupe taarifa. Amesema na hubiri habari na kuwapasha habari kabla mambo hayajatokea. Na kwa kuwa leo ni siku yako ya kupokea majibu ya yale uliyotarajia, leo Mungu anataka akufurahishe. Mungu anataka akufurahishe. Mungu sio Mungu wa kutukiriisha, kutufarakanisha, kutunyang'anya amani. Leo ufurahi, leo ufurahi. Nataka ufanyeje? Ufurahi. Sema Mungu, sema Bwana Mungu atakwenda kuniinulia watu nisiowajua wanitegemeze. Nishike hilo, shika hilo. Watakapotokea hutapajua, walivyovibeba hutavijua, lakini vina majibu yako. Usiombeombe kwa mtu, usiombeombe kwa Mungu vitu. Mwambie Mungu akuinulie watu. Ndani yako kuna vitu ambavyo Mungu anampa mtu mwingine. Wewe ni potential. Ndani yako kuna vitu vya thamani ulivyo navyo kwa ajili ya kuwapa watu. Kwa hiyo Mungu akuinue na Mungu akuinulie watu. Nataka nikupe habari njema. Twende Isaya 45 mstari wa 5, turuke twende mstari wa 24.
Sema leo ni siku yangu. Today is my day. Kwa nini leo ni siku yako? Unapokea taarifa mpya, habari mpya. Yeye anayeumba mambo mapya kwa ajili yako. Aya. Sikiliza. Isaya 45 mstari wa 5, ruka nenda mstari wa 24. Mimi Bwana, wala hapana mwingine zaidi ya mimi, hapana Mungu. Nitakufunga mshipi ijapokuwa hukunijua. Anasema hapana mwingine, mimi ndimi na wala hakuna mwingine. Nitakufunga mshipi, na kwa kuwa wewe hukunijua, nitahakikisha unanijua, kwa sababu nitakufanyia mambo ya kukufurahisha. Wengi ya watu hawamjui Mungu. Watumishi wengi wa Mungu hawajamjua, na wengi wa Mungu hawamjui Mungu ni nani. Tumeimba Mungu ni nani? Mungu ni nani? Mungu anapenda watu. Mungu anakupenda wewe. Mungu ananipenda mimi. Na kwa kuwa ananipenda, ndio maana yuko tayari kuniinulia watu. Anapenda watu ili awainulie watu. Tusome. Narudia ule mstari. Anasema hivi: mimi ni Bwana wala hapana mwingine zaidi yangu mimi, hapana Mungu. Nitakufunga mshipi ijapokuwa hukunijua. Wale ambao mlikuwa hamjui Mungu, leo Mungu anaenda kuwashangaza. Mtamjua tu ili awadhihirishie kwamba yeye ni Mungu awatende mema. Wale ambao hawajawahi kutendewa mema, wale ambao walikuwa wamesahaulika. Ay. Twende mstari wa 24. Tuanze mstari wa 20. Jikusanyeni mje na kukaribia pamoja, ninyi wa mataifa mliokoka. Sisi ni watu wa mataifa tulio. Unajua hakuna watu waliopata neema na wanaoishi chini ya neema kama watu wa mataifa, kwa sababu sisi hatukuwa chini ya laana ya Torati. Torati ilikuwa ya Wayahudi. Anasema Torati na sheria zilikuja kwa mkono wa Musa, bali neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu. Sisi ni wana wa Mungu, tumezaliwa kipindi cha neema. Neema na kweli zimekuja kwa mkono wa Yesu. Tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa, ambaye ametupa sisi uhai wake, sisi tuliokuwa tumekufa, na leo tumekombolewa kwa damu yake na tunaitwa watoto wake, kwa sababu hakuna tulichokitimiza na wala hakuna tulichodaiwa. Sisi tumezaliwa kwa njia ya imani katika Kristo Yesu kwa neema. Sasa sikiliza, anasema hivi: jikusanyeni ninyi mliookoka. Twende, tumejikusanya leo. Ule mstari wa B, ninyi wa mataifa na kukaribia pamoja, ninyi wa mataifa mliokoka. Hawana maarifa wale wachukuao mti wa sanamu yao ya kuchonga, wamwombao Mungu asiyeweza kuokoa. Hubirini, toeni habari, na wafanye mashauri pamoja. Ni nani aliyeonyesha haya tangu zamani za kale? Ni nani aliyewahubiri hapo zamani? Si mimi Bwana, wala hapana Mungu zaidi ya mimi. Mungu mwenye haki, Mwokozi, hapana mwingine zaidi ya mimi. Niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Kwa nafsi yangu nimeapa, neno hili Limetoka kinywani mwangu katika haki, wala halitarudi, ya kwamba mbele zangu kila goti litapigwa, kila ulimi utaapa. Mmoja ataniambia, sikiliza huo mstari wa 24. Mmoja ataniambia, kwa Bwana, sema kwa Bwana peke yake iko haki na nguvu, na watu watamwendea yeye, na wote waliomkasirikia watatahirika. Tunamwendea nani? Yesu, ambaye anaitwa Bwana. Ukisoma Biblia ukiona neno Bwana, maana yake ni Yesu Kristo aliyerithi jina la baba yake. Aya. Twende Isaya 49. Baadaye sasa nikachemke nikupe taarifa jinsi gani Mungu atakuinulia watu. 49. Kuna mistari mingi kidogo. Mungu anasema, nisikilizeni enyi visiwa, tegeni masikio yenu enyi kabila za watu mlio mbali sana. Sisi tulio mbali na Israeli na Wayahudi tulikuwa mbali. Bwana ameniita tangu tumboni, toka tumbo la mama yangu amenitaja jina langu. Nani? Nani? Yesu Bwana. Naye alifanya kinywa changu kuwa kama upanga mkali, katika kivuli cha mkono wake amenistiri. Haleluya. Naye alifanya kinywa changu kuwa kama upanga mkali, katika kivuli cha mkono wake amenistiri, naye amenifanya kuwa mshale uliosuguliwa, katika podo lake amenificha. Sikiliza. Akaniambia, wewe u mtumishi wangu Israeli, ambaye katika wewe nitatukuzwa. Lakini nikasema, nimejitaabisha bure, nimetumia nguvu zangu bure bila faida. Lakini hakika hukumu yangu ina Bwana na thawabu yangu ina Mungu wangu. Na sasa Bwana asema hivi, yeye aliyeniumba tangu tumboni niwe mtumishi wake, ili nimletee Yakobo tena na Israeli wakusanyike mbele zake tena. Maana mimi nimepata heshima mbele za macho ya Bwana, na Mungu wangu amekuwa nguvu zangu. Na asema hivi, ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu ili kuziinua kabila za Yakobo na kuwarejeza watu wa Israeli waliohifadhiwa. Zaidi ya hayo, nitakutoa uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu wangu hata miisho ya dunia. Bwana mkombozi wa Israeli, mtakatifu wake, awa amwambia hivi, yeye aliyeteuliwa na wanadamu, yeye aliyedharauliwa na wanadamu, yeye aliyechukiwa na taifa hili, yani Israeli walimchukia Yesu, yeye aliyemtumishi wao watawalao. Wafalme wataona, watasimama, wakuu nao watamsujudia, kwa sababu ya Bwana aliye mwaminifu, mtakatifu wa Israeli aliyekuchagua. Bwana asema hivi, wakati uliokubalika nalikusaidia, nimekujibu, na siku ya wokovu nimekusaidia, nami nimekuhifadhi, nitakutoa uwe agano la watu wangu hawa, ili kuinua nchi hii na kuihifadhi. Nitakutoa uwe agano langu la watu hawa, ili kuinua nchi hii na kuwarithisha urithi uliokuwa ukiwa, kuambia waliofungwa, haya tokeni, na walio katika giza, jionyesheni. Watajilisha katika njia, na juu ya majabali watapata malisho. Hawataona njaa, hawataona nini, wala hawataona kiu, hari haitawapiga wala jua, kwa maana yeye aliyewarehemu Atawatangulia, naam karibu na chemchemi za maji atawaongoza. Nami nitafanya milima yangu yote kuwa njia, na njia kuu zangu zitatukuzwa zote. Tazama, hawa watakuja kutoka mbali, na tazama, hawa kutoka kaskazini na kutoka magharibi, na hawa kutoka nchi ya Sinimu. Imbeni enyi mbingu, ufurahi enyi nchi, pazeni sauti za kuimba enyi milima, kwa kuwa Bwana amewafariji watu wake, naye atawahurumia watu wake walioteswa. Haleluya! Huo ni ujumbe wako wa Mungu. Amekwisha fanya kila kitu kwa ajili yako. Yaani hapa wakati mwingine huwa tunahangaika sana, tunatumia nguvu nyingi mno, tunaweka sheria na masharti na kanuni. Mungu alikwisha tengeneza mipango ya maisha yako. Mungu anajua kila hatua utakayoipiga, anajua utalala wapi, utakula nini, utavaa nini. Yesu alipokuja aliliweka vizuri, akasema msisumbukie maisha yenu. Lakini ni wangapi leo tunasumbukia maisha yetu? Nilikuwa nimesimama hapo wakati jenereta imegoma kuwaka, nikasikia neno kwa Kiingereza, everything is in control. Kila kitu kiko chini ya mamlaka ya Mungu, kitafanikiwa, kitafanyika. Leo tunahangaika, tunaweza kuanza kukwaruzana, kupigana, kuwekana ngumi na nini ili vitu viende. Kila kitu kitaenda. Maisha yako yatafanikiwa, yataenda, maisha yataendelea, na kila ulichokusudia kitafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikupe mfano. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 2. Kama vile Mungu alivyoweza kumuinulia mtumishi wake Eliya kunguru. Usiwaite watu kunguru wakiwasaidia. Ngoja nikwambie. Unaweza mimi na kunguru wangu anaitwa Mwemezi, huwa ananisomesha, ananilisha. Mimi sio kunguru. Nataka nikwambie, nikikusaidia usiniite kunguru. Eliya peke yake ndiye aliinuliwa kunguru. Mimi siinuliwi kunguru, na inuliwa watu. Na ndio maana Biblia ilikuwa inasema watu watakusanyika kwa ajili yako. Sikiliza. Mtumishi wa Mungu huyu Bwana alikuwa amemtuma kwa ajili ya kazi yake, na ilihitajika mwendo wa siku nyingi, maana wakati ule hakukuwepo na magari. Lakini Mungu akamuinulia Eliya Mtishbi kunguru, akategemezwa kwa mahitaji yake ya kila siku. Na ndivyo itakavyokuwa kwako, ndivyo itakavyokuwa kwako. Kama Mungu alifanya kwa Eliya Mtishbi kabla Yesu hajaja, leo Yesu ameshakuja na tunakaa ndani yake na yeye atakaa ndani yetu, na anatupa mahitaji yetu ya kila siku. Atafanya hivyo kwako na kuzidi kuliko hata Eliya. Sikiliza, wako watu ambao watasimama kwa ajili yako wewe. Watu watainuka kukuonea. Wako watu watakaoinuliwa kusimama kwa niaba yako. Wako watu watasimama kukusema. Wako watu ambao watasimama kukusemea. Wako watu ambao watasimama kukudharau. Wako watu watakaosimama kukuinua. Mungu atafanya na kuzidi kwa ajili yako. Tunaye Mungu anayefanya vice versa. Tunaye Mungu anayefanya kinyume cha mawazo yao. Tunaye Mungu anayefanya zaidi ya wanadamu wanavyofanya. Watu watakutenga, Mungu atakuinulia watu kukukumbatia. Nataka nikwambie, usijali. Wacha maneno yao waseme. Wako watu watakao kusema vizuri. Kuna watu watakuweka gerezani, kuna watakao kutoa. Kuna watu watakuzuru, kuna watakao kulipa. Yuko Mungu ambaye tunamtumikia hapa. Yeye hapendi kukuhuzunisha na utahuzunika mwaka huu. Mwezi huu ni mwezi wa kufanya jambo Mungu akufurahishe. Aya, ya. Na mwaka tunaouendea, mwaka tunaouendea, ukitii utakula mema ya maana yake Mungu anaenda kukurudishia furaha. Ni lazima uanze kuonja utamu wa Mungu huyu tunayemtumikia leo.
Imesalia miezi miwili, huu mwezi wa 11 uko mbele na 11 na 12. Sikiliza, watu watakuchukia, Mungu atainua tena zaidi. Kuna watu watainuka wakuonee, kuna watakaosimama na wewe watasema no way, watakupigania. Kuna watu watakaopigana na wewe, kuna watakaokupigania wewe. Kuna watu wataondoa jina lako, watu watakaosimama wakaliweka hilo jina lako lisome. Nataka nikupe habari njema leo. Mungu jinsi atakavyoweza kukutegemeza kupitia watu watakaowainua. Hao wageni waliokuja wamekuja kwenye nafasi sahihi, pengine ndio leo wanahudumiwa na huyo kunguru. Sikiliza, kila ambacho hukidhanii kwenye maisha yako kwamba kinaweza kikatokea au kikawa msaada kwako, kinaweza kukutegemeza, basi hicho ndicho Mungu atakitumia. Vitu ambavyo hudhanii ndivyo Mungu atakavyovitumia. Watu ambao wadhanii ndio atakaowatumia. Na nimekuwa nikiwaambia wana wa Mungu, ni lazima tuwe makini na watu. Everybody ambaye anakuzunguka ni fursa kwako, na Mungu atamtumia kwa ajili ya mahitaji yako. Kama hujui kwamba huyu aliyeko karibu yako Mungu anaweza akamtumia ukamwona hajasoma, wewe niwaulize, wangapi waliwahi kuendesha magari? Aliyewahi kuendesha gari? Aha. Simama. Mliwahi kuendesha magari? Simama. Simama sasa, wewe umenyosha mikono. Waliwahi kuendesha magari? Aha. Simama, nimewaambia msimame. Jamani, mnakaa nini? Mnazeeka nini? Mliwahi kuendesha magari? Magari yalipoharibika, waliokuja kuwasaidia ni akina nani? Watu waliosoma. Mlikuwa mnawajua? Nauliza, mliwahi kuwajua? Gari imepata pancha, watu wanakuja, nikusaidie. Unawauliza, nyinyi kabila gani? Nyinyi ndugu zangu, mliwahi kuuliza wanatokea wapi? You never know. Wanakuja, wanakusaidia, wanakurescue. Na ikiwezekana unatoa na pesa unawapa, wanakwambia asante, unaambia chukua tu. Kwa nini Mungu atume watu wakuja kukusaidia? Lakini wewe sio wa kabila lao, wala sio rika lao, wala sio jamaa yao. Mungu anatumia from nowhere. Mimi mara nyingi Mungu amekuwa akinifundisha, na ndio maana nataka niwafundishe umuhimu wa mtu kwenye maisha yako, umuhimu wa wewe kukaa kwenye nafasi yako ili Mungu atume msaada mahali ambapo anataka uwe. Kama ukikaa mbali na huo msaada hautakufikia. Na ndio maana unatakiwa ujiconnect kwenye ufalme wa Mungu ambao utaleta watu, maana Mungu ana watu na Mungu anataka atumie. Kama wewe uliwahi kusaidiwa na mtu asiyekujua, si dalili kwamba Mungu atakupa watu kwa ajili ya mahitaji yako. Hamjajua, hawajajua. Mimi nimekutana na vitu, niliwaambia hivi, nilikuja Kahama, nimeshauza gari, nimeuza kiwanja, pesa hazitoshi kufanya mkutano. Mungu akamuinua Paulo Seni. Natoa mfano tu. Seni alikuwa ni mzuri, alisikia tangazo redioni kwamba kuna mtu anaitwa Mwemezi anakuja Kahama, naye akasubiri. Nilikuwa nimepungua milioni 2, nilikuwa namleta Masanja mkandamizaji, nikalipa zile hela, akaenda Marekani. Nikamleta Boni Mwaitege, akasema pesa hazitoshi, nimemkodishia Gesti, chakula nawapa. Nataka nikwambie kitu chochote kinachohusiana na Mungu hakitakwama. Na wewe kama unashughulika na mambo ya Mungu hayatakwama. Usifanye mambo ya ubinafsi. Shida tunafanya ya kwetu, ndio maana yanakwama. Yanakwama kwa sababu hatujamuingiza Mungu kwenye ushirika wa kile tunachokifanya. Maana kama sisi ni wa Mungu na vile tunavyovifanya ni vya nani? Kwani Mungu ataacha kutoa resource, rasilimali ataacha kutoa? Mungu kama amewekeza roho yake ndani yako, atahakikisha hiyo roho yako haitazimia mpaka kile ukifikishe. Amen. Ninatoa mifano hii uweze kutambua umuhimu wa watu. Kila mtu unayemwona ni wa thamani. Nikafika wakati wa kutoa kuleta vyombo, sina hata chapaa. Nimeandika kwenye business plan paundi 179,000 zilikuwa zinafika katika kipindi kile milioni 358 kwa pesa za Kitanzania. Nilichokifanya mimi, niliambiwa nije nitengeneze studio. Nikamchukua fundi kanisani, nyumba nimeshapata na pesa nimezipata hapa hapa, sijaja nazo, pesa nimezikuta hapa na halmashauri ndio walinilipa. Mimi nawaambia, unafikiri utani? Ngoja nataka nikwambie, kama ufanye vitu vyako binafsi, Mungu atainjinia, ataingilia, ataintervene. Ayayayaya. Nimelipwa milioni 2, wamepigwa faini na mkuu wa wilaya akawaambia, kwa sababu mmewahamisha kutoka kiwanja cha nini pale, naita uwanja wa Taifa, mmewahamisha kwenda CDT, na hawa watu wameshalipia matangazo na pia halmashauri wamesha walipa, mfidie angalau gharama milioni 2. Nikapata mtaji mwanangu. Sikutumia nguvu mimi, nilinyamaza. Mkuu wa wilaya alishughulika, akawaita, tukakaa kikao. Mnamwandikia cheki au hamwandiki? Wasema tunaandika baba, milioni 2. Milioni 2 hizo nikatoa, nikalipa madeni, nikabaki na 600,000, nikatafuta nyumba. Siku hiyo hiyo nikapata nyumba hiyo. Nilizunguka Nyasubi, moyo ukakataa, kuna mahala kuna nyumba, twende. Kijana wangu mmoja yule anaitwa Obedi, tukaenda. Mwenye nyumba siku hiyo hiyo tukampata, akasema pesa peleka pale kwa Bwana ni mwema, mwache kawaandikie risiti, kesho mimi nakuja kukabidhi nyumba mwenyewe askofu. Nikalipa 600,000 kodi ya mwezi mmoja 2014. Haleluya, nikalipa, nikaenda. Tukaanza kutengeneza studio, tukakaa 12, 14 nikaisha. Januari, Februari. Kaambia wewe usiwe na wasiwasi, vyombo tunakuletea vyombo vyote. No. Na mashati na nini. Vitu vingine vilipatikana baada ya vyombo vichache vya kuanzia: meza, viti, milango. Nilikuwa mpaka ofisini na watu, sasa vyombo nimepata, lakini meza ya kuweka hivyo vyombo ya studio nitapata wapi? Kiti cha kukalia watangazaji kitapatikana wapi? Milango inatakiwa ya kioo. Wakati nimekaa pale, kuna kijana wangu alikuwa anasali Yerusalemu, alikuwa anafanya kazi TRA pale, ana kigugumizi, alishahamishwa hapo. Akanipigia simu, mchungaji, maana yake nilimwombea mke wake alikuwa na kisukari akapona. Akanambia nimepewa mzigo wako nikulete. Nikamwambia nani? Akasema mmoja Ndegesera. Ananipa na mimi ananijua. Kumbe nilimwombea mke wake. Nilikwenda kuhudumu Marunga kanisa fulani la Pentecost.
Pale nikamwombea mke wake akapata mimba. Nilishasahau, nikaona milioni inaletwa hapo ofisini. Nikanunua kiti cha kwanza, milango miwili nikafunga ya vioo, wa studio na wa studio. Fikiria, nimetoka Dar es Salaam sina hata pesa, nimeshamalizika kabisa. Maana pesa zimeishia kwenye vitu hivi vyote nafanya mara hiki mara hiki. Lakini Mungu aliniinulia watu. Nataka nikuambie hivi, ili mradi kitu unachokifanya hakina ubinafsi na choyo ndani, ni kwa ajili ya nani? Na kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Hata kama shule unayosoma ina Mungu ndani yake, na Mungu ameshaona kwamba huyu mtu atakwenda kupeleka kusudi langu mahali, atafanikisha njia yako, atanyosha mapito yako, atahakikisha unafika. Watu wamejaa choyo, wanamzuia Mungu asiwainulie watu. Wewe unakaa unasema vya kwangu, vya familia yangu. Nilishamwambia mke wangu, achana na kusema vitu vya familia. Sisi hatuna familia, familia ni ya Mungu. Watoto ni wa Mungu, tukifa watabaki wa nani? Ngoja nikwambie, hakuna mtoto wa mtu, ni watoto wa Mungu wote. Ukiwaita wa kwako, Mungu atawafanya wakae hivyo hivyo, wakae kama wa kwako. Maana naona fanana na watoto wako, lakini wale wa Mungu watafanana na Mungu, na Mungu atashughulika na maisha yao. Nataka nikuambie, Mungu atakuinua. Siku ya leo, kama ujumbe ulivyosema, Mungu atakuinulia watu watakutegemeza katika maisha yako au katika hali yako ulionayo. Maana yake Mungu anajali sana mahitaji yako. Mungu anaangalia maisha yako. Mungu anakuangalia kwa jicho la tofauti kama unavyofikiria. Naenda kuomba. Mungu uliyesema wewe ni Mungu, hapana mwingine, na wala sifa zako utazipa sanamu, wala utukufu wako utaipa miungu. Na kwa kuwa umesema kupitia kinywa changu ya kwamba unaenda kuwainulia umati huu watoto wako hawa wanaonisikiliza redioni, wanaoniangalia kwenye YouTube, wengine wako kwenye Facebook na kadhalika, wainulie watu wa kuwategemeza katika maisha yao. Na kwa kuwa Mungu hujawahi kusema uongo kama mtu, utatimiza katika kile ulichokisema, utatenda katika kile ulichokinena. Na leo fikiriza neno lako juu ya watu wako, na iwe kama ulivyonena, na itimie kama ulivyosema. Ninakusihi Baba wa mbingu na nchi, ukafanya na kuzidi kuliko ulivyomlisha Eliya kipindi cha njaa miaka 3.5 wakati wa utawala wa mfalme Ahabu. Na neno la Bwana likamjia Eliya kwamba hakutakuwepo na mvua miaka 3.5. Tanzania mvua itanyesha, bado watu wako watalima, watapanda, watavuna, watakula walichokivuna. Ninaomba jioni ya leo ukatimilize neno lako kama ulivyosema kupitia kinywa cha mtumishi wako. Na kwa kuwa Mungu umesema, na wala si mimi wala si maneno yangu, yatimie na kuzidi, na watu wako upate kuwafurahisha. Na leo watu wako wanaenda kufurahishwa, maana unaenda kuwainulia watu. Kuna watu umesema utawatoa majani, kuna watu umesema utawatoa mavumbini, kuna watu umesema utawatoa chini, kuna watu umesema utawapandisha juu, kuna watu ambao utawaandalia meza pamoja na wakuu, kuna watu ambao walikuwa hawajulikani kabisa wataanza kutambulikana na kujulikana, kuna watu walikuwa wapendeki wataanza kupendeka, kuna watu walikuwa wamesahaulika wataanza kukumbukwa, kuna watu walikuwa hawajui wataanza kujua. Kama ulivyosema,
Jue sana Mungu ili uwe na amani, na ndivyo mema yatakapokujia leo. Kwa kuwa watoto wako unaenda kuwainulia watu ili wafurahishe, wataanza kukujua. Leo Mungu, fanya mambo makubwa, fanya mambo makubwa, mazito yarahisishwe yawe mepesi, magumu yarahisishwe yawe mepesi. Njia zao zilizosemwa zimefichwa, Bwana zikaanze kuonekana. Mapito yao yaliyokuwa magumu yaanze kuwa mepesi, na njia zao zikanyooshwe, na miguu yao ikalindwe, isikanyage miba wala moto wala yasing'atwe na nge wala nyoka. Kila watakapopita, uwepo wako ukawahifadhi na kuwafunika. Waliosingiziwa, walioonewa, waliopigwa, waliochoshwa, waliokata tamaa, watie nguvu na uwape moyo mkuu. Baada ya Mungu kutenda, utaonekana ni Mungu mwenye nguvu baada ya kujidhihirisha. Kuna watu wana mahitaji makubwa ya kifedha, wainulie wenye fedha ambao Mungu unapitishia kwao hizo fedha ziwafikie walengwa walioko katika ukumbi huu. Kuna watu wanahitaji mavazi, wafikishie mavazi hayo ambayo yako kwenye mikono ya watu wengine. Wape mali kupitia watu wengine, wape chakula kupitia watu wengine. Walio na kiu washibishwe, wanyweshwe ili wasiwe na kiu. Walio na uhitaji, uhitaji huo uondoke baada ya kuwatimilizia ahadi zao. Baba, we Mungu usiyesema uongo, toka mwanzo umesema ukweli, maana we Mungu ni wa kweli na wa pekee. Na Yesu Kristo uliyemtuma, wakamwambia tutendeje kazi za Bwana? Akasema mwaminini Mungu. Na leo watakuamini Mungu watoto hawa waliokusikia. Wakikuamini Mungu naenda kujidhihirisha katika uwepo wa watu wasiowajua. Wainulie watu sasa kutoka mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, watu wa mataifa mbalimbali. Baba, ninakusihi kutoka mashariki waliko wa China, wa Japani, wa Malaysia, Waarabu, Warusi, kutoka mashariki ya mbali, kusini, magharibi, kaskazini, waje wakiwa na vitu, maana Mungu umeamuru vitu vije kwao, maana ni watu wa kwako na vitu ni vya kwako, na hao wanaoletewa ni wa kwako. Baba, ninaomba wategemezwe sasa. Mwambie Mungu aanze kuinua watu wa kukutegemeza. Mwambie Mungu ainue watu wa kukutegemeza. Anza kuomba Mungu ainue watu wa kukutegemeza. Omba, mwambie Mungu niinulie watu wa kunitegemeza. Mwambie Baba wa mbinguni aonaye kwa siri na anayejua hitaji lako na anajua ya moyoni na anajua uhitaji wako. Mungu wainulie watu sasa. Ninakusihi, ninakusihi, ninakusihi Baba, ninakusihi, ninakusihi Baba, leo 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 wainulie watu, wainulie watu wa kuwategemeza, wainulie watu wapole wenye moyo wa upendo, wainulie watu ambao sio wachoyo, wainulie watu ambao sio binafsi, wainulie watu ambao hawatawasema wala hawatawananga wala hawatawasema na kuwadhihaki wala kuwafedhehesha. Baba, ninakusihi, tenda sawasawa na mapenzi yako. Ninaamini ibada ya leo ya mwanzo wa mwezi wa 10 wa Mungu anasubiri mtu afanye kitu ili umfurahishe. Wako tayari kukaa kwenye nafasi zao, kama ulivyomwambia Eliya Mtishbi atoke mahali alipokuwa aende kwenye kijito cha Kerithi akajificha huko ili Mungu apate kumlisha na kumtunza. Baba, wainulie watu wenye mikono ya shirika,
Liinulie kanisa lako mkono wa shirika kutoka mashariki ya mbali, kaskazini ya mbali, magharibi ya mbali, kusini ya mbali, waje kwa ajili ya CGRA na Divine Radio, waje kwa ajili ya watoto wako hawa wa kike na wa kiume, na hata sisi tuliomo miongoni mwetu twaweza kufanyika kuwa wafadhili wa watu wengine. Baba, ninaomba roho ya upendo na moyo wa upendo ukatuambate, tuwapende ndugu zetu, tuwape watu vitu, tutapewa na kumwagika na kushindiliwa. Sasa Mungu, amuru mahali kokote watu waliko, amuru watu mahali waliko, amuru watu waliko wenye vitu kwa ajili ya watu wako. Baba, ninaomba milango sasa ifunguke, ielekee katika hema lako, ielekee katika hema zao, ielekee katika hema yangu, ielekee katika mji wangu. Milango ya watu, kila kabila, kila ukoo, waje kwa ajili yetu. Na Mungu ameamuru watu wainuliwe waje kwa ajili yetu. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya ujumbe huu. Ninajua unaenda kufanya kwa ajili ya utukufu wako. Ninaomba.